Maybe naweza kuuliza tu swali yenyewe. Massive greetings.
Awo.
It's your boy Aizo mwenyewe ndani ya Roots na Aizo, na niko na mzee mwenyewe
Jamaa. Rootsy hapa mzee.
Isamba Hulu.
Original.
How is bottom of River Nzoia?
Man, I've not been there for some month. I haven't been at the bottom side.
Usiwe pia. Ujue hata wazazi wanaendeleaje mtaa?
Sijui aje na kuna simu Kenya, sijui ni bottom side.
Oh, ujue nani iko aje? Pengine wamekubadilisha shake.
Bottom side. Baza ama gate.
Ama badilisha gate iko.
Unajua kubadilisha gate inamaanisha mzee mwingine ameingia kwa boma.
Eh.
Sasa so uliacha gate imeface hivi, alafu kikuja unapata gate iko na hizo nyingine.
Sasa hivi
Sasa lazima uzunguke unashangaa, na hapa ni kwangu kweli?
wanakwambia zi.
Lakini pale hapa hizi happen.
Yeah.
Na bado vitu ziko right.
Yani unasemanga unaichunga remotely.
Yeah man, area remote.
Unaona kama venye huko kwa reception ukizunguka na fungua tu hivyo. Rusi ndio huyu anazunguka tu ana kazi ya pale.
Unacheki sisi nazunguka zunguka hapa.
Ambieni Rusi ajipe shughuli.
Yes I.
Otherwise
Iko fiti my lord. Mi nime humble the ninth day of 2020.
Yes.
Yes I.
Tumechuja. Sijui hii mwaka ni lipia. DOP. Nyinyi. Hii mwaka ni
Lipia tajui lipia ni kusema nini?
lipia, yani si full 364 and a quarter day.
Wacha niangalie tu. Let me nikuconfirm tu February kuna
Asi February 2026 iko na days ngapi total?
Feb ndio pia itatuambia kama iko na 29 ni leap year, kama 28
Nilitaka mwaka mzima.
total.
Ah, nijue unajua kuna mwaka ingine na 300.
Si ni 365
Kuna ingine 64.
and a quarter.
Yes.
Yeah. Sasa leap year ndio 365.
Ah, hiyo ndo hebu confirm. Tulikuwa high school kitambo rules.
Na unajua makosa hii si story tu ya high school. Unajua kuna vitu tulikuwa tufundishwe deep.
Na ngoja hii inatusaidia nini malipia ilikuwa inatusaidia?
Ndio tulikuwa tunasema hauko civilized kama una kalenda yako.
Ngoja kabla tufike hapo civilization.
Yaani so unajua umeniuliza hii inatusaidiaje? Ndio kitu ya kwanza juzi tulikuwa tunabongea kuhusu kalenda, si ndio? Na conclusion yetu ilikuwa kama una kalenda wewe ni Mrome. Kama una kalenda inakugovern.
Hapo naelewa, lakini sasa ilikuwa ukikosa nini ilikuwa ina happen?
Ukikosa sasa wewe hauko rada.
Juu saa hii lipia the moment inatusaidia sisi aje?
Kama uko rada unaenda na time and season.
Oh.
Kama uko rada, umenielewa?
Oh.
Kwa mimi na wewe hatuko rada kabisa juu tunategemea tuone ni lipi ama si lipi. Lakini sasa kule mwana anatuwekea ile kalenda kwa ukuta, yeye ndiye ako rada na time and season juu they do change.
They change.
As they do change. Sasa inaweza change iwe hata ni time hii mwaka hatufai kufanya any farming.
By the way.
Inaweza change that hii mwaka body zetu zinaita
Si ati inaweza change. I remember kuna time ilikuwa ni mwaka gani? I think last year but last year but one. Season ya kupanda ili change. Kuna time tulikuwa napanda sijui ni mwezi wa tatu. Kuna time dryness ilikuja ikapiga almost watu walianza kupanda mid mwezi wa 4.
Yeah, na hata hiyo ni kidogo. Ni kidogo sana. Sasa kuna ile inaweza change upate hiyo season ya kwanza yote hamjapanda.
True.
So unaona nyakati kama zile njaa zimekuwa kama hapa awali saba lala mkorokoro. Drought inapiga design mpaka miezi ile za kupanda zinaisha.
Ngori sana.
Unaona? So kama uko rada ndio utajua hizi days zinakusaidiaje kimaisha.
Yeah.
Kumbuka they are 300 and
65 days.
nafasi wetu 360. Full circle.
Oh, nimekumbuka story tulikuwa napiga. Hizi hii tano ni hii moja moja yenye 31 31 hizi.
Unaget unaget
Ah, ni hizo. Man, tricky sana.
namba bigi ni 0.
Yeah, zero.
From 0 we get 360. Full circle.
Yeah. Yeah, by the way.
Unaget?
Full ni revolution ama?
Yani kama tukipiga tu mathematical kwenda full circle ni 360 degrees.
A whole year.
Sasa hizi degrees naongeza, si nilikwambia clock doesn't show time, they show degree na dimension.
Yeah.
Sasa hizi degrees zimeongezeka hizi. Kama kuna miezi ambazo ziko na 31, kuna miezi ziko na 30, kuna miezi zinakuja 29, na miezi zinafaa ziwe na ngapi?
Yeah. 30.
Hapana, 28.
Anaweza tukipiga hiyo 2 times hiyo madays kibao.
Na 28 days. Mwezi mzima, kama mwezi mmoja iko na wiki ngapi? 4, si ndio? Na wiki moja iko na siku 7. Basi mwezi tukifanya tu calculation yetu ni 28. Na nimekuambia aje, kama hauna kalenda yako
Wewe uko civilized.
ni utaielewa. Ndio kwa sababu hadi hii story mimi na wewe tunaipiga tu ni kama story fulani.
By the way.
Unaona Gregorian calendar iko kando. Ethiopian calendar miezi zao si 12, ni 13.
True.
Unaona?
Ndio kwa maana wali celebrate jana, ni jana majuzi Christmas.
Unaona vile ilikuwa hawa wakuwa na mabaruti, unacheki vile celebration yao iko bado ni ancient. Kenya haina baruti, haina jingles, hata ndio wali show off, wali to show off their culture.
Si ile ya kushow na kushow. In terms of nini, in terms of inaitwa aje?
Beautification and whatever.
Mbwembwe.
Pia hizo ziko na mbwembwe zake,
Lakini si kama mbwembwe za Hero.
ni vile hizi ziko fashioned, hizi ziko fashioned to suit, hata apart from adabu, nasema hizi za modern nini Christmas, they are fashioned to suit the time.
Ni bado ni ziko na adabu. Oh,
Ni kama simu ambayo tunabuy saa hii, kamera yake ni ya hii time.
yeah, true.
Ukianza kuitumia next year utapatiwa kamera iko mbaya. Hizo hebu imagine zile maponophonic, si zilikuwa na kamera, na tulikuwa napigaje mapicha, na tulikuwa nazitumiaje?
Hata mwenyewe utaruka. Button. 2 megapixel. Ai.
Kama hujatumia huwezi.
Ilikuwa na nice lakini saa hii
Una get? Haiwezi kusaidia hata FB. Nani angejua Nokia 3310, unaikumbuka?
mbaya sana. Hiyo
Ati ingeenda FB.
yenyewe.
Na iko na, kwa nini ingeenda FB? Ilikuwa na setting ya nini? Internet. Ilikuwa inakwambia enter internet. Uki-enter inakwambia enter URL.
Nakumbusha mbali.
Those times, but we were stupid. Hata si stupid. Government yetu iko imetokezi manini net everywhere. Sasa hiyo 3310 ilikuwa na kaufala, kumbe ilikuwa ni simu tu ngori.
Man.
Sasa unacheki Ethiopian ziko iko, lakini sasa juu walitokea wengi sana kwa street na makandol zimewaka, yani ilikuwa inakaa spiritual, unlike this one tumeadapt, tumechukua hii, tumechukua hii, tumechukua hii ili kwa movie fulani, so ni flashy, ni flashy,
Ndio. Ngoma bundasu. Noma.
umeget? So calendar, turudi hapo tu kwa calendar kidogo. Calendar ya Ethiopia iko na 13 month.
Yeah.
Unaona? Yenye ukicheki hizi ma 28 days hizi nusu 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 nusu, yeye hakuji kuongeza, yeye anatengeneza month ya mwisho.
So yeah, ongezi days. Anaongeza a month hizo days anafanya convert.
Iko na 13 days ama 12 days,
Yeah, the last month hiyo.
the shortest month.
You know, no. Very, very, very insightful. Hey, Ruthi, hii vitu buda, unatoanga time gani ya ku research hizo vitu?
Na kitambo, the moment you start going back to yourself.
I will research why these vitu.
You remember the time tulikuwa tunaongea spirituality, ukaniambia ati inafaa, so the moment unaanza kutap tu vitu zingine self into a
Curiosity na self awareness.
self awareness, self realization.
True.
Na self realization inaweza kufanya hadi ukue chizi.
By the way. Hata saa zingine wasanza passive when cheese. Na kumbe uko tu fit tu uko kwa a self awareness journey.
Na wakisha perceive we ni chizi, we ni chizi.
Unaweza kuwa kwa journey yako tu.
Hiyo journey yako ndio kuchizi. Unajua kuchizi?
Si sema umechizi.
Unajua, na hata mimi pia siwezi sema umechizi kwa sababu tuko kwa lane moja.
Basi kwa sababu gani? Na wewe ulikuwa kwa self awareness yako.
Lakini msaingi hapa na nguo zake fashion, utamwita cheki uchizi anaingiaje kwa podcast yetu.
Oh.
The moment mtu kuchizi si permanent.
Oh, si chizi permanently, ni hiyo moment tu.
Hata wenye wako Mathare, Si permanent. By then kuibia siri. Unajua huwezi funga chizi kotini.
Sasa chizi atajitetea aje? Hawezi jitetea.
Apart from kujitetea, so, unacheki mimi na wewe, sema mimi nishaikuwa na mental problem mpaka nishaenda kule nini. By the way, mental hospital za Kakamega ni gani?
Kakamega haina mental hospital. I think it's supposed to have mental facility, haina mental hospital.
Mbaya sana. Okay, sasa niko na nini ya Mathare. Nishaikuwa Mathare. Then kama nipige kisanga moja noma, nikatekate wasee.
Mtaa.
Sawa, nirudishwe kotini. Unajua kwanza kitu ya kwanza jaji ulizanga huyu msee ni normal.
Oh, ndo kwa maana wale wasee wenye hufanya zile extreme things wanapelekwa kwanza mental test.
Mento. Na kule mento ikiwa kwamba ako na hizo element, wataambia jaji huyu msee ni chizi. Na jaji anasema mwekeni ndani. Si kwa nini prison, mento.
So atakuwa amefungwa kwa mental facility.
Mpaka apone. Na anaweza pona kesho.
So akipona atarudishwa kotini.
Zio si mtu akwenda kotini, huyo msee ni chizi.
Na sasa mbona uchizi?
Hapana, uchizi haiwezi pona.
Oh, inaweza ikawa malaria.
Ewe inarudi. Ndio nakwambia uchizi ni permanent. You get it? Uchizi ni permanent na iko kwa any normal human being.
Oh, ni nati tu inafungua kidogo.
Ni not hata wewe unaweza adjust hadi kwa hizo element.
Unaweza chizi. True.
Many people you see outside there, wewe usijiulize mbona siku hizi kuna machizi wengi kwa street.
Nilikuwa nauliza nani? Hey, nilikuwa naambia wale wanyanya, punguzeni, mnachizisha watoto wa watu speed bana. We wamejaa.
Watoto wengine hawajachizi. Unajua kuna wale wamekuwa kwa hiyo angle ya kwamba anafanya vitu yenye hajielewi, na kuna mwenye yuko kwa hiyo angle anafanya vitu zenye anaelewa.
Lakini watu wengine hawaelewi kama chizi.
Watu wengine ndio wanamchukua kama chizi.
Hii topic sasa itabidi tumelenga topic yetu tulikuwa tuongelee, but iko sawa.
Mimi Raget. Nani tufike kwa machizi, tumefikaje kwa machizi?
Tuendelee, but anyway, iko sawa.
Sasa nilikuwa nasema kuhusu kalenda nani, kila msee kalenda yake lazima ikuguide. Spirituality kila msee.
Aya, swali ni cause mi najua the Ethiopians wako paka kwa Bible.
The first country to be mentioned in the Bible is Ethiopia.
It's Ethiopia.
The first.
Aya, tukitoa Ethiopia, kuna country ingine in Africa ilikuwa na ama civilization ingine ilikuwa na kalenda yake, hata traditional one.
Yeah man, hata Egypt.
Kama wachana, unaona ama Sub-Saharan Africa, hizi makanti kama kina hizi kingdom kama kina Wanga Kingdom walikuwa na makalenda zao
Timbuktu. You know what? You know kitu ya kwanza ujue. Unaona Wanga Kingdom ni kingdom ndogo sana. Wanga Kingdom hata istand kwa African history.
ama Buganda.
Buganda ni ancient. Buganda ndio iliteach England how to structure their government. Unaona vile England iko, walicopy from Buganda. Umeniget? Yani royalty ya England venye iko. That's why ulikuwa unasikia Idi Amin Dada akisema the conqueror of British Empire. Si mjinga. Unajua kuna vitu vingine mlikuwa mnadhani huyu msee ni mjinga, si fala.
Hata alijua
Ni kitu iko kwao wanajua. Kama mimi naweza jua mbona Waganda wa really wasijue, lakini na kwangu fala juu nishekwa Uganda na bonga same things napata Waganda ba pia na koko wa ya
wanashtuka pia, hata wala
hata hana clue. Do you know that in Uganda ancient mtoto alikuwa anazaliwa kama anajua jina baba na mama?
aje
Ako machua. Wacha huyu mwenye juzi amekuwa kitrend kwa community, unakaa mtoto fulani.
kakiongea.
Yes I.
So huko ati buda, tunaingia topic mingi hata tuko kwa traditional sasa. Ati mtoto anazaliwa akijua jina ya baba na mama aje?
Hiyo ndio connection ilikuwa.
So wanaifanya aje ndo mtoto anazaliwa pia akijua jina ya baba na mama?
Unajua saizi tunapeana mimba bahati mbaya.
True.
Sasa tuwezi jua mtu hii kama ameingia hajaingia. Saizi tunapeana mimba bahati mbaya. Hata ndio tuko kwa ndoa.
Lakini mimi sasa wewe sasa cheki hii ndani ya jamaa za shule. Sasa hiyo connection tayari imekatika. Hebu fikiria ule dem mwenyewe umempata na reason wewe na yeye mpaka mnaamua nadai mtoi. Huyu mtoi upendwaje? Na mtoi jua budake tu na hata na harufu. Huyu mtoi kuanga anajua, yani ile connection. Alafu pia saizi tumekat na madaktari na nini, yani hatuwezi kusema tunaweza rudi back to culture. So vile ulikuwa unaniuliza, is there any African country yenye ilikuwa na nini kalenda yao?
Kalenda.
Kwanza ukisema Africa unataja Kush, Ethiopia.
Kushites.
Ethiopia up to current Ethiopia hii, it is the only Africa country yenye iko mpaka na alphabetical letter yake.
Yes. Hiyo ni one of the things yenye the rest, almost the rest of the world hawananga.
Sema tu hata hakuna mtu mwenye anajisifu venye ni Mluya ama venye ni Mjaluo ama venye ni Mkikuyu original, alafu mwambie aje niandikie
Ni countries Kikuyu ni
Kiluya mama alienda sokoni, atatumia letter alphabetical gani za kizungu?
na za kizungu ama Kiswahili.
Kumaanisha mzungu kutoka England ni rahisi sana, ni 40% yeye kusoma Kiluya, unlike Mluya kusoma Kizungu na elewe.
Naelewe.
When get? Sababu ni huyu mzungu akisoma atakuwa sema papa ya buku ya bu, tayari ashachukua papa, ashajua ni baba.
Yeah. 'Cause letters ni zake. Anajua P inatajwa hivi. Yeah. By the way.
Unaona? Na tulikuwa civilized sana. Kenya imetuharibu sana ni slavery na colonization.
Yeah.
So African history haiko. Tukitaka ndio iko.
Ni colonial history tu.
Na Kenya wa colonial wametuandikia ati oh, African walikuwa wajinga, ati walikuwa wanatembea na ngozi, mtu akikuja wanafunga kwa mbele.
Yeah.
Bana, kumbuka real sisal na real cotton inamea wapi? Afrika. Gani ni export cotton kiwango gani? Hata tu Kenya hii. Alafu natuambia watu wenye walikuwa na cotton, hao watu walikuwa na sisal, hao watu wenye wako mpaka na banana fibers zenye zinaweza toa leaves.
Hata leaves.
Ati hao watu walikuwa hawezi jitengenezea nguo. Ni kuturudisha chini.
Hiyo ni kutusoma.
Ati hao watu miungu zao walikuwa wanaabudu devil.
Hiyo ni kutusoma.
Ni kuturudisha chini, kutudunisha.
Yaani kutudunisha tuonekane hata ni kuinstill tu ile idea yenye haiko.
Na kutupatia sa oda yao.
Unaona, for example, si unajua Speed.
Yes, speed, action speed.
IShowSpeed. Unajua IShowSpeed, hii tour yake ya Afrika. Sijui kama anakuja Kenya lini.
Ako Kenya already.
Oh, ameshaingia.
Ako Kenya.
So, unajua watu wengi wanafuatilia millions wana watch hiyo stream yake. So, this is the first tour yake ya Afrika. E, mtu wangu. Si narrative imechange. Unajua majuu ndo kitu nilirealize, majuu kuna wale watu bado wanadhani buda tunaishi kwa jungle. Hakuna huku bado ni zile nyumba za udongo, zile huts.
Sasa sio nadhani kuna message, picha yenye media huwa wanapewa.
Wanapitishiwanga. So wengi wameshtuka sana wakiona IShowSpeed ako Africa na the way Africa imedevelop. Ati these people have buildings, very tall buildings. They have super highways.
Ni hizi zenye wanashangaa, ni bado tumeumizwa. Tunajirebrand na still Africa iko na shamba.
Yani
Still unaambiwa 60% ya land of Africa bado jagu.
ni
Nani ameenda kwa desert?
hakuna.
Akuingia de?
Kwanza tunaiogopa.
Yaani tujajua utamu yake.
Sasa tunajua tu baya yake.
Suna Qatar washachukua desert, Dubai washa, sisi hatujaingia desert.
Tumeiogopa ngori.
Na hata sisi tumeiogopa, hatujajaa hizi side. Tutajaa.
Oh, tukishaja lazima tuingie huko.
Remember, unaona Lake Turkana? Siko kwa desert. It is the only, Turkana is the only desert with a lake in the world. Turkana ikipigwa cultivation, Turkana place ina feed Africa mzima. Turkana.
Mbona gava haijajua hii story?
Si ati jui, they know. Usijiulize kama wangekuwa wajui. Unajua picha ya mtu mwenye amesafa Kenya kukiwa na drought inapigwanga wapi? Turkana.
By the way, Northeastern.
Tunasema Turkana, Turkana most. Na tunajua the richest people anakaa Turkana.
Hata mafuta zilikuwa Turkana.
Unajua 1999 mi nikipiga tour ya kwenda Turkana nashtuka kwamba building wase wako na ma DStv. Ni 99 wakati Nairobi wase wako na manini? To aerial.
Turkana.
Yeah, my lord, 99.
99. Buda wa.
Early 2000 wase wako na ma DStv. DStv. Watu wapigi story ya Turkana before colonial ama pre-colonial, vile wakoloni walikuwa na dwell Turkana, wanatupigiaga tu story ya Central, Central, yani tuwekwa ati mind yetu Central.
I settled the best. Ngumu.
Hey, Turkana iko mpaka na ka airstrip huko.
Buda. Buda yangu aliniambia the first ndege yake kupanda alikuwa anaenda Turkana. Ilikuwa Lodwar ama Turkana, Lodwar. Those places.
Sai nini ni wa Sudanese wamejaa huko, nasema nini?
Ama I think pia ni Ethiopians.
So ile picha yenye world kuja upiga wanapigaga kamsee kama maribs natoka toka hiyo alafu wanatuma huko majoti help Africa bana, hata wase wa reggae ushtuka.
Ama kamtoi kako uchi kameshika nini sahani.
Unajua there's a reggae artist mwenye nilikuwa nimehost kama MC, si ati mimi ndo nilimuita kwangu, mimi ndo nilikuwa MC wake, sasa I was here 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 naye. So the man alicheki kwanza Mrootsman nimetoa matunda, akachoka na mimi. When get
Jiani.
so unaelewa matunda, alichoka na mimi, alinitarajia niwe na katululu
Akaona mnyama.
matunda, alafu sasa si tuko ni show tu, bado hatujenda show, hii ni ile wiki ya show, sawa? Hiyo ni 2014 2016, sawa?
Jamaa akashtuka, Already matunda iko mfuko.
Na sijui ni aka ka size kadogo. Kwanza nimetoa matunda tunabonga, nikacheki vile ameniangalia akatulia, hakubonga, sawa. Sasa baadaye majioni nampeleka interview, nimekuja na matunda ile bigi juu pia mimi nilitarajia my lord.
Ki iPad.
Hadi kwa interview akasema siku expect kwa na Afrika wasi wako na vitu kama hizi, you have the best gadgets.
Walai.
Ale alisema kwa hiyo interview, sasa hakutarajia
Haamini kitu anaona. Aje na perception ya Afrika yenye tumekuwa tunalishwa mtu wangu.
yeye na youth mwenyewe ana job, si ati time ni maandiko.
iPad. So,
Unajua afadhali upate ati mimi hata time set nilikuwa kwa media fulani, nilikuwa tu independent MC.
Oh, ukiangukia news.
Mimi ni wale wa kuangukia magigs.
Jamaa anataka, haja hustler lakini hata matunda mfuko.
Unaget? Na hata si apart from me, hata tu wase wa mtaani hapa hivi walikuwa shangaa msa ametokaje ocha na hizi vitu.
Noma sana.
Unaget? Sasa kuna ile picha wase upigiwa wakiwa Nairobi ya kwamba mse wote mwenye ako ushago ni mbeho mbeho. Ukiona tu simu ya mse wa ushago unasikia kuhide. Na ndio the same picture wase wa majuu wako nayo ya Afrika.
Wako
When you see Africa ni mbeho. Alafu pia sisi Maafrika tushajua hiyo ndio way ya kumake it. Kila saa ni kutafuta zile zinaitwanga nini, tuunde group tuwatume proposal, tuunde group tutume proposal.
Watutume ka kitu.
Unajua ma NGO za majuu zimejijengaje na proposal zetu?
Ndio kwa maana Trump alijamba akazichuja. Kwa sababu zilikuwa zinatumika kuiba do.
Na hata na tena ujue apart from kuiba do, so ushawapea proposal yako venye unafaa ukuwe na kuku farm. Na ushawaambia kwamba area yangu hii inakuanga fiti hivi, mpaka ushaipatia climate, umewapatia kila kitu kenye unangoja tu ni wakupe nini do. Hawa wanakaa hivyo wanaangalia, hebu angalia next county yenye iko hapo ni gani? Next county ni Siaya. Sasa siende Siaya utafute shamba.
Tuanzishe the same thing.
The same thing. Wanachukua vijana wao 10 wenye wamesumbua sumbua pale, wanaambia sasa nyinyi tunawapeleka Project Africa. Huko Afrika wanakuja na magari zao, wana print, wanapiga hivi kwa ati sijui nini nini.
Chicken farm.
Nakwambia kunanga roadblock inaisimamisha.
Ai, unasimamisha mzungu unajua ni nani?
Hakuna roadblock na wanataka kitu.
Letewa ngori.
So ile picha yenye wamepewa kule majuni ya kwamba sisi tumesota, na hiyo ilitokana na ukoloni na slavery ya kwamba wale Waafrika wako kule wasiwahi tamani kukuja huku. Umeniget?
Na Waafrika wenye wako huku wafanye nini? Watamani kwenda huko juu. What do you see of chicken nini in America? New York City baby, wale ma hip hop artist wa kuoneshi venye wamesota backyard.
Wanaonesha tu nini tu, wanaonyesha tu flash lifestyle.
Ati life si kumwaga champagne, my lord.
Ama gari inakuja ikifanya fanya hivi.
Ikifanya wenda kufanya hivyo. Ni kama best yangu alikuwa ananiambiaje ati first time yake kwenda India alidhani ati akienda hivi aone dem mrembo aanze tu kudance ile makindi kindi, ati wase wata join in unaget? Hadi alienda kadansi na akakuwa content.
Alienda kadance. Akaanza kutrend.
Akaendi ana trend, yani alienda hadi akiona mdem ya apige tu dance.
Oh, dem atakuja. Alafu oh, alichukulia love story ya movie ilikuwa ni reality.
Vile uiona kwa movie ya India. Sasa vile alifika pale, "Nakupenda Regina." Regina naye ni nani? Yeye katoa tu simu amrecord. Na si yeye peke yake, wasee ikakuwa yeye atrend kama content.
Akaanza kutrend India mzima. Hizo noma sana.
Sasa ile picha tunapewa ni opposite.
Yeah.
Kila msee anatamani kwenda majuu.
True.
Sasa na kila mtu mwenye ako majuu anajua Afrika ni msoto. Akiona tu simu ya Mwafrika ni msoto.
Anajua hii ni kuomba, hii ni shida.
Kuna best yangu nilikuwa nikimsalamia kila siku, "Hi, hi, hi," FB anijibu, lakini the moment ameanza kuona nikipost vitu za Amerika, sasa niko radio station, naona pia anaanza kureply, "Uko fiti Roots man." Umeniget?
Oh, sasa anajua what's up?
Baki kaniboju umse nimemgotea mara kaa 30. Nimemgotea na sisi anajua tu mse, jua kuoni mahali.
Yote mimi najua kuna mashida.
Jua kuoni mahali. Sasa hataki kukusikia kama ni shida ama ni nini. Hataki hata kureply hiyo hi.
So sasa naona
Lakini sasa ameona nimepost Roots na hizo.
kijana umejiweka mahali
Anaona msasa ako mafutani, huyu akae kuniomba do.
bas. Man, noma.
Ana get?
Noma sana.
Yes, sasa hiyo ndio picha yenye wajamaa wametuspreadia mpaka tuonekana nika tuko uncivilized.
So somehow hii tour ya IShowSpeed itabadilisha hiyo perception.
Haiwezi, haiwezi, bado unacheki ni kweli.
Lakini kuna kadhaa. Kijana anapiga numbers. Ruth.
Ni seti apigi numbers.
Kuna kadhaa. Alafu unajua kitu tena ngori ni wameicompare na tour yake ya Europe, of which ilikuwa disaster.
Unajua hii story ya Europe.
Wasa walikuwa wanamfanyia monkey chance.
It's like obvious. Obvious.
But hata sasa umeniuliza swali ya maana.
Obvious, cheki.
Kwa nini hakuja Afrika kwanza kabla aende Europe?
Sababu usioni kila mtu ana stream ati ni yeye. Ile ni media company. IShowSpeed ni actor.
Yeah, ana act tu.
Umeniget? Kuna watu wanakanga hivyo. Unaona sasa vile mimi na wewe tuko hapa hivi. So leo mabosi wetu kuna mahali wanatu watch. Ndio design.
So,
Unaona kama ile meeting tulipiga hapa jana. IShowSpeed uko kwa meeting kama hiyo amekaa chini vile mimi nilikuwa nimekaa jana. Mpaka anaambiwa IShowSpeed sasa next.
unda content. Enda Afrika.
Sasa anaambiwa si naenda sasa tunaenda Afrika. Obama alipokuwa president first, tulitarajia country atakuja kwanza ni gani?
Kenya.
Alikuja kienda kutoka. Unapangwa, my lord. IShowSpeed anapangwa.
Amepangwa. Hata yeye mwenyewe anapanga.
Anapangwa.
True. By the way, kuna some truth in it.
Una get? Anapangwa. Na kwa hii spotlight, hata mimi na yeye tukianza tu kufika spotlight fulani, tutapangwa.
Tutaanza kupangwa. Hiyo ni ukweli.
Vitu ni mbili, ukubali utundokee game ama upangwe.
Ama upangwe. True that.
Ni kama kuna producer Chris aliniuliza, mbona unaweka FB private? Si basi utokee.
Ondokea kama hutaki wa kuona.
Sasa ikabaki ni channel. Una get? Na bwana DOP masaa zimeisha.
Ameanza unajua ni New Year. Tukimbize hivi.
DOP kwanza cheki unafaa tuongezee time. Hii naona dakika 30 mnatunyonga sana.
Lakini iko sawa.
Wewe unasema tu niko sawa, nataka kwenda breakfast.
Zi. Hata
Nimekukanganya.
siku hizi kwangu umenichanganya wewe. Lakini iko fiti. Mimi kitu nataka kujua, kwani hiyo self awareness mimi siendangi hiyo self awareness ndo ni realize.
Ni just
I thought mimi niko na information bro.
Uko nayo, uko nayo na what you have ni katone.
Kumbe sina.
Si eti mimi najua. Naona sasa acha nijiongelelee.
Niko na information.
Lakini
Na information yenye niko nayo nikatone
ni kama a drop in the ocean.
yeah, man, ya information yangu, ya information yangu mimi mwenyewe.
The ocean is the
Hata nikikwambia eti, sijui first Christian, sasa wewe usiniulize kutu mimi mwenyewe zangu. Sina.
no information.
Ni hiyo self realization, self awareness. Tunaanza tukiwa tushatoa mandevu.
But it's good kukuwa self aware.
Ni good.
Unajua mtu hawezi kumislead.
Ni good.
It's difficult sana mtu kukumislead. Unaona especially
Hata wewe kujimislead, hata wewe mwenyewe.
exactly. Unaona especially kama yenye ulikuwa unanichapia jana, yenye tulikuwa tunaongelea mambo ya Christmas. Ni jana majuzi. Story na Christmas. Buda. Ni ngumu sana mtu akumislead.
Ni ngumu.
You have such an information.
Ni ngumu.
Unaona hata nilikuwa nashinda nikikuuliza, mabishop wa Kenya wanajuanga information kweli? I'm sure they don't. Or maybe they are.
Na kuna wale tu hawataki knowledge. Unajua sijasema ati usicelebrate Christmas. Unajua pia nikikuja kwambia wacha kucelebrate Christmas, ndakuwa mimi pia ni naive. Then watu wa celebrate nini? We do what you know is right. Kenye mimi nilikuwa najaribu nasema
Sasa majority nayo wanadhani right ni 25th.
sasa ndio hapo ndio mimi nakwambia hiyo si right, hii ndio right. Kama ni kucelebrate Christ Mass, lakini kama ni sherehe tu yoyote uko ni fit we throw party.
Kabisa.
Kama ni sherehe tu ati sona kama seme tarehe first, it is not your new year, my lord.
It is everyone's new year.
Not everyone's new year.
It's not even new year.
There is a newborn day that day for new year for him or her. Umeniget?
Nakupata.
Lakini being that our soul never born, never die, we believe or we know that tunazaliwanga daily. That's why leo tu ni bash.
Noma sana.
Umeniget?
Simi thought inaitumikanga kama remembrance but birthday.
Ya nini? Hiyo yote inakuanga tu ni vain imagination, ni illusion.
Mindset.
Birthday yako ni moja, nilipita.
Na ilikwisha.
Nilikwisha.
Sawa.
Huwezi zaliwa tena. Umepata, huwezi hizi zingine. Na unaambiwaje kitu kama kuna man mwenye anajiunderstand ni mwenye usahau birthday zake. Si sababu ya stress.
So mimi najielewa.
Si sababu ya ngoja.
Mimi nakumbuka, lakini si celebrate.
Si sababu ya stress. Na si sababu ati au asicelebrate. Ye yuko na do, yuko na time ya kuthrow hiyo party, lakini ya ujipata amesahau. Hata alienda kwingine. Jana nilikuwa birthday yangu. Oh.
Huyo ni mimi, kumbe mimi niko nasahau. Naijua, lakini ikifika hiyo day nasahau. Nakumbuka by after 2 days. Kumbe juzi ilikuwa tarehe ngapi?
Na nukipata the same things angedu jana ndio bado tu anadu. Yani ako tu kwa realm yake ya life. You are being born daily.
Hata ukanishtua, we. Birthday ya kijana imekuwa tarehe 3. Bado haijafika.
Cheki, hiyo sikupea stress.
Oh, imekuwa juzi.
Unaona ukimpea stress akiwa mtoi, sisi ndio uplant.
Nampea stress aje.
Unaona sisi ndio uplant hii kitu. Oh, birthday. Imagine unapigia mtoi wa 2 years birthday. Umeka bash bigi, umeka tei, yani huyu mtoi hata kunywangi tei, hata ajui leo ni nini birthday yake.
Bado. Na tena ukianza kuzoea birthday unajua itabidi umepiga. Sasa ndo wataanza kuzoea wanapiga mpaka na watu wakubwa.
Ba, sasa hapo ndo unakuja wewe mwenyewe unamtoa kwa self awareness yake ya kwamba birthday yako ni daily, unajirenew na sun, unajirenew daily.
Hiyo nayo ni kweli.
Yani daily ukiamka hivi una give thanks kwa life. Juu soul, mwili ndio zinazaliwa, soul haizaliwi wala ikufi.
Na ikufi. True that.
Soul yako haizaliwi wala ikufi. Sasa daily hiyo inafaa ifurahie tu. Mwili yangu ndio daily inafaa inungunike, ndakuja kuacha hii space. Ndio kwa sababu unaona sasa mwili nataka tu birthday yangu ya 26 hivi ipige sherehe. Onyesha mwili ya kwamba every day itaacha hizi bana, yani nazeeka mazee.
Iko na wasiwasi itakuja isha.
Sasa sitakuwa nendanga dunda birthday yangu.
Man.
Onyesha body every day is a birthday yenye nikishakuwa mzae, basi ndakuwa naeka tu kadunda hapo nje niita mavijana wa nice.
Wakae soft.
Mi hata siko nao, lakini juu I like to party na sina nguvu ya kwenda kuparty, naita tu mayouth nawekea kabash pale na security yangu mzuri, chunga vijana wangu wasiumizane na vijana, na mimi nakaa tu kando na kitu yangu mzee, na nice tu.
Nice tu.
Si lazima niende huko, unaget?
Iko sawa.
Yes man.
Iko sawa.
Roots hata amenichanganya. Siku hizi Roots sijui mwaka ameanza na marathon gani.
Na inafaa kuwe more controversial sana. Then sasa inafaa niwe serious juu huwa na kumix na matopics.
Iko sawa.
Na ni kwa sababu ya maswali yako juu sina baki nianze hii swali na the more na kwanza unazidi kwenda deep.
Iko sawa though.
So it's you kuni make.
But mimi inanichanganya in a good way. Hainichanganyi na bad.
Yes, I
Yani inanichanganya kwa sababu mpaka inaanza information. So inani push pia mimi niende nifanye pia my own personal research.
research.
Kama hii ya Christmas. Buda. Unadhani kwa nini niko naiongeleanga? But anyway, nice.
Ulienda ukapiga ka research kidogo, na hiyo ndio muhimu saa hii.
Na bado napiga. Sijakuwa conclusive, bado napiga piga pia mimi nataka nijue ile yangu. Yes.
Alafu pia tukikaa tuna share juu pengine mimi sijajua kitu ingine.
Ama naweza pata kitu yenye maybe huku mention.
Yeah man, yeah man.
So iko fiti. Tume nice, naona kina DOP wanatuangalia vibaya but iko sawa.
Acha mbaya.
Thanks for joining us as always. Mzee Saba Khulunda ametupea leo story.
Yes I.
So mimi nampatia opportunity ya maliza.
Yes I Majesty, ameniambia mimi ndo nimalize hii story.
Saya.
Yeah man, kama kawa mazee, make sure unatufollow ROOTSY na IZO daily, si ukupatia tu hizi mastori, si uchambua. Hatutokangi home tukisema ati nataka tuambie kitu fulani, hapana. Tuna flow na ile na mystical movement ndio itoke real.
True.
Ni reality show.
Yeah.
Tuna make it a reality show.
Yeah, man.
Unaona? So na give thanks kwanza kwa department yetu ya camera people, akina Johnny na Fortune pale, producer mwenyewe Chris, big up yourself, manager wetu Nelly, big up yourself, alafu na familia yote ya Amaica Media pale, big up yourself. Alafu na mzee mzima hizo. Huyu mzee anajifanya hapa tena mchana, yeye ndio unichana.
Aizo mwenyewe in the house.
Huyu wewe ndio nilikwambia wewe ndio mzee wangu.
Mtu anza dhani Roots hatulienda holiday. Mtu wangu hatujaenda.
Lakini si tunaenda, mi by the way I'll be going.
Tunasema hii ni nguvu tu ya we are men.
Yeah man.
Bro, ingekuwa
Sasa huyo ndio real man. Man mwenye hakupatiwa gift Christmas na New Year.
yes. Hatu celebrate.
Lakini bado ana afford bonge la smile.
True that.
Na bado hajachukulia kinyongo ati bado kunitumia gift, bado huyo mwana hajachukulia kinyongo.
Aje.
Sawa, makamera mnaosema ni nyongo. Big up. Tupatane tena kesho same place same point. Mimi wananiita One Roots Man.
Aizo mwenyewe.
Aire.
Tomorrow.
Adios.
Adios.